Pride.
MC wale ambao wanapaswa kuweza kushiriki katika mjadala huu, lakini na ninyi kwa pamoja tuweze kutumia nafasi hii kuweza kutoa mawazo, ili baada ya hapa wale ambao katika nafasi ya kuweza kutengeneza policy, tuna mtu wa ICT hapa, ICT Commission, wana nafasi ya kuinfluence policy kwenye serikali, waweze kuweza kuchukua yale ambayo ni mawazo yetu kwa ajili ya hilo.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Libabas. Chuo cha Uhasibu Arusha kimepongezwa kwa mwendelezo wa kuandaa kongamano la TEHAMA likiwa ni kongamano pekee baada ya kongamano kubwa la kitaifa. Kongamano hilo lililoleta pamoja wanafunzi wa vyuo, wakurugenzi wa makampuni mbalimbali na wataalamu wengine wa TEHAMA limepewa jina la Arusha ICT Summit likiwa na lengo la kukuza ubunifu na matumizi ya TEHAMA nchini. Mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya TEHAMA, Engineer Jasson Ndanguzi, ni miongoni mwa watu waliohudhuria kongamano hilo na kuupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kuendeleza kongamano hilo na kueleza kuwa linapaswa kutangazwa zaidi.
Kama baadhi mtakuwa mmesikia, tumewahi kuwa na summit, tumefanya hizi summit kitaifa inaitwa Tanzania Annual ICT Conferences, zinafanyika kila Oktoba, na mwaka huu mwezi wa 10 tumefanya, imekuwa ni ya 7. Mwaka 2021 tulifanya ya kitaifa, ilikuwa hapa Arusha na ilifunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kama Profesa Sedoyeka atakumbuka, na yeye alikuwa part of the facilitator of that conference. Tunamshukuru sana kama mwenyeji wetu wa Arusha aliweza kuonyesha pale kwenye conference kwamba hata Arusha haiko nyuma kwenye mambo ya ICT na uelewa mambo yanayoendelea huko sehemu zingine. Tunamshukuru sana na tunaamini kutokea pale akaona ni vema pia atualike hapa. Kwa hiyo nizungumzia conference hiyo kubwa ya kwetu taifa, tumefurahi kuona kwamba hata nilipokuwa nazungumza na mkurugenzi mkuu, tumefurahi sana kuona nao Arusha nao wameanzisha kitu hichi, kwa sababu ukiwa unafanya jambo la taifa kubwa sio kila mmoja ataweza kuwa anahudhuria. Sasa hapa Arusha wametupa mwanga kwamba kumbe tunaweza tukawa tuna conference zingine zinafanyika katika level hata ya kubwa ya juu ya kitaifa au hata kwenda zaidi ya Kiafrika kama alivyosema profesa, lakini zinafanyika katika maeneo maalum kama hapa Arusha. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na tunaomba Prof, ikiwezekana basi hapo tuunganishe nguvu kupitia conference ambayo ICT Commission inafanya na hii katika mikutano ile tuweze kuwa tunatambua conference ya hii hapa inayofanyika na hata kuitangaza, kuijulisha dunia na taifa kwa ujumla kwamba tunamaliza conference ya kitaifa Oktoba, lakini Novemba kuna conference fulani inafanyika Arusha, na watu wote wanaopenda kufika waweze kufika. Naamini wazigo hata ukumbi utakuwa ututoshi. Lakini cha muhimu pia ni kuna mambo ambayo yanajadiliwa katika conference za namna hii za hapa Arusha, labda yanahitaji interventions za watu ambao inawezekana hawapo hapa. Wanaweza wakawa wako nje ya mkoa wa Arusha, wanafanya shughuli zao nje ya mkoa wa Arusha, Dar es Salaam, maeneo mengine Mwanza. Pia nao ni vizuri kama ikipata nafasi hata ya kuwasilishwa kule, kuona hilo nalo Prof tunaliomba kama ikipendeza, discussion zote na mambo yote yanayofanyika hapa, kama kutakuwa kuna special recommendation ambazo mnadhani tunaweza kushirikiana katika interventions mbalimbali, basi nazo tuweze nasi muweze kutushirikisha ili na sisi tuweze kuzizungumza katika platform zingine ikiwemo hiyo ya annual conference. Wanafunzi, tuna changamoto moja tunaokutana na vijana hasa kwenye eneo la innovation. Vijana they are very good in programming, tengeneza kodi system very good, yani hapo mtoi very good, perfect. Sasa unajua chochote unachofanya end of the day it goes into business. Chochote unachofanya end of the day it's income. You want to earn income for your family, for your partners and whatever. Nyie mna advantage kubwa hasa vijana IT mnaosoma Institute of Accounts of Arusha, mnasoma na wahasibu, mnasoma na watu wanaozungumza lugha hizo. Wewe ni mtu tofauti sana na mtu anayesoma chuo kingine, say University of Dar es Salaam au University of Dodoma, kwa sababu amecenter kwenye IT. Wewe pamoja kwamba una center kwenye IT, lakini you have a friend ambaye anazungumza language, money language. Ongezeni hivyo kidogo, inawezekana haiko kwenye line ya curriculum zenu, lakini wachungulieni chungulieni informally, zungumzeni zungumzeni nao, ili ukitoka ukiwa na kitu chako wewe unazungumza lugha ya fedha. Kwa hiyo mna advantage sana Mnashinda pamoja, mnakula pamoja, mnalala mabwenini pamoja, kwenye maeneo yenu darasani na kama hapa. Kwa hapa mnakuwa mna watu wa IT, kuna watu wa fedha. Siku ukianza ubunifu wako, mtu wa kwanza ukianza kusema naunda team ya startup yangu, utaanza wewe technical, mtu wa pili atakuwa labda kama sio financial basi atakuwa sheria, au utawakosa. Unao hapa hapa. You have a team here. You won't find a team after graduating. Kwa hiyo nimeibia siri kwamba nyie mko vizuri, mko kwenye mazingira mazuri, mna watu ambao wanazungumza lugha ya fedha, afu na wewe ukiongeza technical, basi ukisema unaanzisha kampuni ya ubunifu startup kwa ajili ya kusonga mbele, tayari mna kitu mmejenga pamoja. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi, mko mahali sahihi. Hata vijana sometimes wakija kwenye acceleration program kama zile, inabidi waanze kuleta wataalamu wa fedha, waanze kuwafundisha bwana, unajua financial statement maana yake nini? Unajua asset and liability, unajua maana yake ni nini? Sasa sitegemee mwanafunzi AA hizo akitoka tayari anakuwa anazijua, anakuwa na advantage tayari.
Naye mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedeweka ameeleza kuwa kongamano hilo ndani ya miaka miwili limevumbua vipaji vingi vya wanafunzi na wengine wamefanikiwa kupata ajira.
Mimi naitwa Eliamani Sedeweka, mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha. Hiki ni chuo cha serikali kilichoko makao makuu yake Arusha, lakini tuna matawi Babati, Dodoma na Dar es Salaam. Tukiwa tunategemea kwenda kuanza Ruvuma, tukiwa na takriban wanafunzi 16,000 na wafanyakazi kama 350. Hiki chuo chetu kilianza kama chuo cha uhasibu, lakini sasa hivi moja kati ya maeneo yetu ambayo tuko vizuri sana ni katika TEHAMA, ambapo tuna ndaki nzima, tuna faculty ya TEHAMA ambapo tunatoa kozi mbalimbali kama information technology, computer science, cyber security na kadha wa kadha. Kwa sasa hii mara ya pili sisi Arusha ICT Summit ni eneo ambalo wa vijana wetu na wadau wa Arusha wanakuja kuonesha ujuzi wao na ubobezi wao katika TEHAMA kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinakwenda kutatua au kujibu changamoto katika jamii. Na vijana watakaotoka hapa tunawaandaa kwenda kwenye michuano ya kitaifa ya Makisato ambayo inakuja kufanyika mwakani. Kwa sisi katika mchakato huu mzima wa kupata vijana wanaoshindana na wanaokuja baadaye kuendeleza pamoja na kuwagundua, lakini tunapata nafasi ya sisi sasa kuwasimamia vizuri, kuweza kuboresha zile solution zao kwa malengo makubwa mawili: moja, aweze kufikia katika soko, lakini pili waweze kwenda kushiriki kitaifa na kimataifa. Sasa hivi kwa kweli mafanikio ambayo tunapata, tunazidi kuvumbua vipaji. Kwa maana ya kwamba vijana wanapokuja kama hapa sio lazima washinde, lakini wana mchakato mzima, kuna mafunzo ya kufanya jinsi ya kuwasilisha nini solution yako, na baada ya pale watu wanawaona. Kwa hiyo kwa mfano walioshiriki mara ya kwanza wengi hata kama hawakuendelea kwenye biashara, lakini wako ambao waliweza kupata ajira na kadha wa kadha, na kuna ambao tayari wamejiajiri sasa hivi wana kampuni zao. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni chachu kwenye kuvumbua na kuweza sasa kuanza kuzisimamia, sababu huwezi kuanza kuzisimamia hizi talent bila kuanza kuzijua. Kwa hiyo mchakato huu sasa wa eSummit inajua. Lakini vile vile kingine cha kugusia ni kwamba eSummit inakutanisha wadau mbalimbali. Kama leo tulikuwa tuna wadau mbalimbali, jumuiya za kimataifa, wadau wa maendeleo kama GIZ, makampuni ya Arusha hapa ya TEHAMA, kuja kuzungumza na wawakilishi toka serikali, tulikuwa na mkurugenzi toka ICT Commission kuzungumza mambo mbalimbali ya kisera na ya kwenye industry nzima ya TEHAMA, jinsi gani tunaweza tukaja kwa pamoja tukazungumza na kuweka mazingira wezeshi hususan katika vijana kuweza kuleta mazao yao sokoni. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumevizungumza na hili, lakini vile vile kwa mfano sisi kama chuo tunapata mrejesho kutoka kwa wadau jinsi gani tuweze kuboresha kwa mfano mitaala yetu, jinsi ambavyo tunafundisha na kadha wa kadha, ili sasa ipelekee kutengeneza mitaala bora zaidi itakayotoa vijana bora zaidi.
Jina langu naitwa Professor Edison Lubua, ni Dean wa Faculty Informatics hapa Chuo cha Uhasibu Arusha. Nimesimamia zoezi hili zima la kuandaa hili kongamano la Arusha, lakini wazo zima ni kwa sababu kama nchi tuna hayo malengo ya kuweza kuhakikisha kwamba tunayoyafanya Mtandao, mifumo inasaidia. Kwa lengo letu kubwa la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wadau wetu kwa kweli wa upande huu wa kaskazini, lakini pia na watu wa serikali na mataasisi haya wanapata kile ambacho kinafanywa na vijana wetu, lakini kile ambacho kinafanywa na watu wengine, lakini pia sisi kama wadau wa elimu tuweze kuwa na tupate kile ambacho wadau wengine wanatamani kwamba tuweze kukifanya. Kwa hiyo niseme kwamba malengo yetu makubwa ya kuanza kuleta chachu ya mabadiliko haya ya kidijitali, tuseme ya kwamba kongamano hili limefanikisha. Tumekuwa na mijadala, tumekuwa na project ambazo zimewasilishwa, tumekuwa na mawazo kutoka wanaojadili na tumekuwa na wadau wengi. Kwa hiyo niseme ya kwamba kwa kweli mimi nimeridhika na kila jambo ambalo limetokea hapa, malengo yetu yametimika, na inshallah mwaka kesho tunaamini kwamba tutakuwa tumefanya vizuri zaidi kuleta wadau wengi zaidi kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ili haya malengo yaweze kufikia wadau wengi zaidi kama ambavyo tunakusudia. Motisha kwa wanafunzi ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba wanaona thamani wanayoyafanya, kwa sababu walioyafanya yanaonekana kwa walaji ambao ni makampuni, lakini waajiri, lakini taasisi zingine ambazo zingeweza kutoa sapoti kwa yale ambayo yangeishia hapa na lakini wanayasukuma mbele. Kwa hiyo kwa wanafunzi wamepata pa kuanzia.
Katika kongamano hilo, wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha wanaosomea masuala ya TEHAMA yani ICT wameonyesha namna ambavyo elimu wanayopata katika chuo hicho ilivyowezesha kuwa wabunifu na kuweza kutengeneza mfumo wa kuandaa vitambulisho vya aina zote vya kielektroniki kwa muda wa dakika moja, na kueleza kuwa mfumo huo umeshaanza kufanya kazi ya kutengeneza vitambulisho katika chuo cha uhasibu Arusha na matawi yake.
Kwa majina anaitwa Saidi Hussein, mwanafunzi wa mwaka wa pili, kozi ya Cyber Security, bachelor degree. Ya hapa chuoni kulikuwa na ugumu kidogo wa kupata ID, vitambulisho vya mwanafunzi ili kuthibitisha kwamba yeye ni mwanafunzi wa hapa chuoni. Tulinotice hiyo sisi kama team kwa sababu tunafanya kazi kama team. Tulinotice mwaka jana wanafunzi walikuwa wanachelewa kupata ID. ID anafanyiwa usajili labda leo, ID yake ataipata baada ya miezi miwili. Kwa kutumia teknolojia tukaona tu come up na solution ambayo itarahisisha hili zoezi, sio tu kwa wanafunzi bali pia kwa waajiriwa wa chuo cha uhasibu Arusha. Tukawa tumetengeneza mfumo, mimi pamoja na wenzangu ni wawili, tupo watatu, ambao utarahisisha hili zoezi. Tukawa tumetengeneza, tukapeleka maombi kwa ofisi ya chuo kwamba tuna mfumo huu hapa unaweza ukatumika katika usajili kurahisisha zoezi la wanafunzi kupata vitambulisho vyao. Basi waliridhika wakaupitisha. Katika mwaka wa masomo huu 2023/24 ukawa umetumika kufanya usajili na upo very efficient, umeweza kusaidia wanafunzi baada ya kumaliza usajili walikuwa wanapata ID na zoezi limekuwa jepesi, sio hapa tu bali katika kampasi zote za chuo mfumo umeweza kutumika. Pia mfumo wetu sio labda ni kwa ajili ya chuo cha uhasibu tu, pia makampuni au taasisi mbalimbali za kiserikali zinaweza kutumia kwa ajili ya kutengeneza vitambulisho vya waajiriwa, na pia unasaidia kutunza kumbukumbu za waajiri wote. Pia vitambulisho vinakuwa na taarifa zote za mmiliki wa kitambulisho, hata kama ikitokea kimepotea, kikiskaniwa kinakuwa na QR code na barcode. Zikiwa scanned zile pale zinatoa taarifa zake zote, jina lake, namba ya simu, labda namba ya mwajiri, labda ni kwenye kampuni, taarifa zote zinakuwepo. Pia inasaidia kuwa na identification ambayo ni real, ambayo haiwezi ikawa faked, yani watu hawawezi waka fake kile kitambulisho. Tunafahamu watu huwa wanajaribu kubadilisha vitambulisho ili waweze kupata access labda na ofisi fulani nini, lakini vile pale vinakuwa vipo programmed na mfumo kwamba hakiwezi kubadilishwa.
Kwenye kilimo pia wanafunzi hao wameonyesha mfumo maalum wa kutambua magonjwa yanayokabili zao la parachichi kwa kutumia mfumo maalum waliotengeneza na kuweka kwenye simu ya mkononi.
Sawa. Application inavyofanya kazi ni kwamba yenyewe unapiga picha mmea, sana sana unapiga picha jani, alafu unaiweka kwenye application ya simu, alafu application ya simu inafanya mchakato ambao wenyewe unatumia hizi zana za akili bandia au akili mnemba Kuweza kugundua kwamba sasa hilo jani limeathirika na ugonjwa gani. Sasa ikishagundua imeathirika na ugonjwa gani, ndio inaweza pia kumpa mtumiaji wa hiyo application kwamba ili jani limeathiriwa na ugonjwa huu na fanya hiki na hiki na hiki ili kuepukana na ugonjwa huu. Ndio.
This summit is of paramount importance not only to IEA but also to the city of Arusha and the entire nation of Tanzania. It serves as a platform for us to exchange knowledge, best practices, and innovation that will empower us to adapt to the rapidly changing landscape of the digital era. At the heart of innovation and technology in Tanzania, Arusha is the perfect location for this summit due to the evolving business of tourism, hospitality, and minerals that, if ICT properly implemented, will foster growth and economic development in the region. As we gather here today, we envision the future of this event to be even more dynamic and influential. We aspire to create a platform that not only connects us experts and leaders from diverse worlds, but also inspires action. We see the Arusha Summit becoming a catalyst for projects and initiatives that will drive positive change and empower communities in Tanzania and beyond through fostering collaboration, innovation, and knowledge sharing that will continue to shape the future of digital transformation in advancing human operation.
Nobody in this world, nobody. No government can say, we help you to sell this product. No, it is yourself you need to step up aggressively, knowing the market to which to sell the products. There are different markets. Others are monopolistic. So you can design a system that can monopolize your products.
Ambacho mimi nakiona changamoto kubwa, cha kwanza ni kutokuaminika. Na sasa tutafanya nini kusolve haya matatizo? Na nitasummarize kwa kitu alichokisema mkurugenzi pale kwamba unakuta kuna vijana anaenda labda apewi fursa kwa kuwa anaambiwa wewe labda huna experience ya miaka 3 au 5 au whatever. Sasa mimi nilikuwa naona kwamba vijana wanapokuwa katika maeneo kama ya chuoni kabla hawajamaliza pengine, na ambacho kitu ambacho hata mimi nilitamani pengine kabla sijamaliza kingenitokea, tungekuwa first tunakutanishwa na wale wadau ambao yani wapo kwenye current trend ya hizi teknolojia au wanadili kabisa na haya mambo ya teknolojia. Tungekuwa tunakutanishwa nao, wale wangekuwa wanatugia reference kwamba kuna 1 2 3 kinachoendelea. Kwa hiyo hata vijana wanapotoka huku chuoni wanakuwa na ile picha halisi kwamba tunapoenda huko soko linataka nini na tunatakiwa tujiandae kwa nini.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.